Ilionekana kuwa nyama tayari ya kuvunwa kwa wenyeji wa kijiji cha Kagoshi Mathira. Ndovu alikuwa amefariki, jamaa wakawasili na mapanga, magunia na hata mashuka tayari kujigawia vipande vya nyama. Lakini ole wao, kwani maafisa wa shirika la wanyamapori waliwatangulia na kushika doria.
Hii kitu nasema imetuzoea sana, wafanye haraka tuimange.
Ndio hii ndio nilikuwa nimebeba kutoka nyumbani. Na gunia niko nayo hapa.
Mate ya tamaa yakionekana kudondoka baadhi yao, ikawa sherehe kwa mbwa ambaye alijishindia sikio moja.
Masikitiko nasikitika sababu hii kitu kama ikienda bila sisi kula ni hasara kubwa sana. Imekula kila kitu, njaa imetusidi hapa, imekula kila kitu, mashamba hakuna kitu. Hakuna mahindi, hakuna mboga, hakuna viazi. Sasa ikienda bila sisi kula ni hasara kubwa sana. Sababu sasa kila kitu kimeenda na KWS. Wamebeba hii ivory, wamebeba pembe, hii ingine waweke kwa mchanga. Ni hasara kubwa sana. Sisi hatuna chochote hapa.
Walipokosa kabisa nafasi ya kushambulia mzoga wa ndovu, wakaamua kupiga picha za kumbukumbu, angalau za kuwakumbusha siku ya leo.
Nimekuja hapa kuangalia ndovu, sijaiona. Ni kubwa sana.
Walirauka asubuhi na kusikia taarifa za ndovu kufariki, baadhi wakidai huenda kifo kilitokana na mshtuko wa nguvu za umeme zilizowekwa kwenye ua. Wakarejea nyumbani mikono mitupu na visu vilivyonolewa na magunia waliotarajia kuweka vinono. Purity Mwambia, KTN Leo.